Karibu niuliwe.
Zinarudi leo. Leo nakupea kila kitu.
Leo unapewa vitu zako.
Leo nakupea vitu zako.
Ni nini unajipea pressure na stress?
Sawa? Usikuwe na stress.
Eh?
Leo usikuwe na stress.
We maliza kutoke hapa, hata sitaki kukuona tena.
Leo usikuwe na stress. Unaona?
Huyu utapata hata kama ako Illuminati, huyu na mamake.
Ikakuwaje? Wewe tulia tu.
Kwanza huyu mamake sitaki hata kuona.
Tulia tu, tulia tu. Mamake nitamleta hapa na huyo mganga namleta hapa. Si amesema mamake kwa mganga.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Sasa Rizy, tulikuwa pale nikamwambia vizuri tunakuja hapa tunakaa chini, tunajua everything.
Mhm.
Tutaka tujue ilikuwa aje ndio ikakuwa leo akuja watafute.
Mm.
Wakasema mimi nisikuje. Si ndio?
Eh, alikuwa amekataa.
Yes. Alisema mimi nisikuje. Huyu alisema mbona wewe ilikuwaje ndio akakudanganya ukasema nisikuje?
Vile tu nilikueleza, alinipigia usiku.
Huyu nikaa hakuwa anajielewa daktari kweli.
Hakuwa wewe.
Yeah, but kufika hapa kila kitu yenye amenifanyia Zipi kama ashatoka, sikujua ananifanyia nini.
But I thank God uliniambia.
Mi nimeshtukia tu hapo mahali umenipata, na
Sasa hapo hivyo hiyo kitu amekufanyia hiyo ndio nataka tukae chini tujue ni nini. Unaona hiyo kitu nilikufanyia? Tunataka wewe, hebu nielezee ni nini ilikuwa ndio ikafika ukamwekea hiyo kitu. Hiyo kitu ya uchawi.
Venye mlikuja kwetu mkatunyang'anya mali, mkatuambia twende.
Ilikuwa kwenu?
Si useme kwangu
Ilikuwa kwake. Mkatuambia tutoke, twende. Si tulienda tu, nikakaa, nikafikiria venye hiyo mali itakuwa yangu. Nikafikiria tu nikakosa otherwise. Nikaambia mathangu. Ndio tukakaa tukajiuliza tutafanya nini. Saa kwenye alikuwa ameenda akaniambia huko haezi rudi. Sasa akaniambia tupange ndio tujue venye tutasaidika.
Na usiniambie vitu za uongo hapa.
Naongea ukweli.
Unajua najua unanidanganya. Endelea tu.
na uko sure saa hii aongei na ule mwanaume wake.
Wacha nijifanye mjinga. Wewe tulia. Tulia tu. Wewe niachie tu kazi.
Kwani bado unamtaka? Ama kwanza sisi tungoje utulie tukumalizie kazi yako tafadhali.
Wewe niachie kazi. Nilishakwambia vizuri, wacha turudishe mali mkitaka. Huyu bado anapenda huyu mwanamke.
Ndio hiyo sisi wacha tumalize tukurudishie mali.
Mimi kitu nimetuweka hapa tukuweka mali upate mali zako.
Kama unataka huyu bibi yako no problem.
Ah, eh.
Sawa? Na mbona bado unauliza kama anaongea na yule mwanamke?
Utaombewa, anaweza kuwa mtu mzuri.
Wewe hebu alafu sasa vile ulienda kwa nyumba, umesema ulienda kwa nyumba mkakaa chini, mkafikiria kitu mnaweza fanya.
Tukaona
Idea ilikuwa ya nani? Mwenye idea?
Sikosa mamake.
sisi wote tulikuwa na idea, kila mtu anatoa idea yake.
Lakini nani alifika na idea yenyewe? Sasa mwenye alikuja tu, mlikaa chini na mamako, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unajua sasa nani alileta hii idea ya kwenda kwa mganga.
Mamangu ndio aliniuliza kaa nitakaa hivyo bila pesa ama nitaendelea hivyo na stori zenye sina pesa ama nitamrudia. Nikamwambia sasa amenikataa nitafanya nini? Na lazima niendelee na maisha na niko na mtoto. So akaniambia tutatafuta njia yenye tutasaidika at least aturudie na maisha ikuwe normal. Sasa ndio tukang'ang'ana.
Na ujue vitu tunasema hapa, watu wanakuona. Na huyo mamako pia nitamleta tu hapa. Sasa ukisema uongo unataka kuharibu jina ya mamako na unajua mimi nakuona. Alafu sasa
Sasa ndio mamangu akaniambia tutafute siku, huko si lazima uende, ni lazima aende kwanza ndio aniambie siku yenye tutaenda. Sasa akaenda akapewa mwezi moja, akaambiwa arudi at least kila kitu ikuwe imetulia. Venye mlinifukuza jana,
Na uongee na sasa. Unasema mlienda kwa mganga?
tukaenda kwa mganga jana, venye
Hiyo jana yenye tuliwafukuza bado? Mhm.
nikafikiria, nikakaa nikafikiria, nikajiuliza.
Mm.
Venye nimekaa hiyo mali yake nimemwangalilia nikamjengea, so si kulala jana. Nikaona afadhali niende kwa mganga mkuu. Sa kuingia kwa mganga mkuu tukapata kuna line na kuna watu wengi.
Mm.
So nikagojea, tukakaa hapo mpaka mganga akatuona. Ndio tukaingia, akatuambia vitu zenye tunahitaji na vyenye tutaenda. Juu nilifanya hesabu nikaona siwezi poteza hizo miaka zote, miaka 7 kaa nimeangalilia mwanaume vitu.
Mlienda mkaambiwa vitu gani?
Tukaambiwa tuende na vitu ndio at least kukue sawa, tupeleke vitu.
Vitu gani hizo?
Vitu tukaambiwa tu tupeleke
Nikuulize kwanza, mlilala wapi?
huko kwa mganga.
Na vitu gani daktari hizo zenye hataki kusema?
Atasema. Hiyo usijali.
So tukaenda tukaambiwa vitu, ndio nikaenda nikatafuta hizo vitu na nikapata.
Vitu za kufanya nini?
Nimekuuliza swali, ni vitu gani?
Na wewe huwezi ishi na mimi kama si uganga.
Ulitumwa vitu gani?
Nilitumwa vitu na mganga, ndio mamangu akaniambia enda.
Ni mamako, mamako tena, mamako.
Vitu gani?
Na wewe ndio uliniambia, Unakumbuka akiniambia sahii
Ulitumwa vitu gani?
Wamekosana na mamake.
mamake hata yeye aliwachana na mambo ya mamake, hataki kusikia mambo ya mimi pia niwachane na mambo ya watu wetu.
Hiyo sasa hiyo ilikuwa tu udanganyi.
Sahii Anidanganye, si ndio? Sikutaki.
Sasa utasema ulitumwa vitu gani?
Hakutaki.
Niliambiwa niende nitafute picha yake nimletee at least.
Sahii picha yangu iko kwa mganga.
Picha yake iko kwa mganga?
Hey!
Jesus.
At least akiiangalia kwa kioo akuwa namuona na nipeane jina yake.
Hebu fanya mkono yako hivi.
Daktari, hiyo mambo ni ukweli kweli anasema?
Fanya mkono hivi.
Jesus Christ.
Niekee kiniangalie hivi.
Ngoja kidogo daktari.
Ai, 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 ai.
Wewe.
Umesema picha yangu iko wapi?
Kwa mganga.
Nikuulize, wewe kwanza, ngoja nikuulize. Ulituma picha zako ngapi? Ulikuwa unamtumia picha gani?
Picha zangu ako nazo mingi hata zenye ziko kwa mtandao.
Lazima mpe mingi kwa sababu
Na mbona ninaona kama picha yenye kuna picha yenye ulipiga na mzungu?
Eh,
Kama ndio umeingia huko kazini.
kitambo sana. Kama bado niko nimeparara kabisa.
Oh, wewe mbona mnakata hiyo picha? Unajua picha yako hiyo picha inakatwa.
inakatwa aje daktari?
Wanaikata hiyo picha kwa shingo.
We, unakata picha?
Mbona mnakata hiyo picha?
Lazima ningempelekea at least afanye uganga zake
Ndio nakuuliza mbona mnaikata?
ndio akatike kichwa.
Ai,
Eh? Akufe. Akufe.
Sasa nikuulize. Aha,
daktari, hizi swali mingi wachana naye.
Ngoja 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 ngoja.
Mimi nataka umalizane na huyu atoke.
Unataka tujue ukweli.
Nataka tujue ukweli.
Tulia kwanza. Ati anakata kichwa.
Nikuulize swali. Sasa leo
Ndio siku hizi hata nikilala kichwa yangu inakaa tu hivi. Kumbe kichwa yangu imekatiwa iko huko kwa mganga.
Jana ndio walipeleka.
nikuulize swali. Nilikuwa ni jana. Si umeona kama leo
Lakini hao walianza hizi vitu zao kitambo.
Wewe.
nikuulize swali. Nataka nikuulize swali. Sasa leo ilikuwa mpatane eh? Nataka unielezee kupatana na sasa ya leo. Ni leo mlikuwa mnapanga nini?
Tulikuwa tupatane na tupatane tu tukiwa wawili. Ndio sababu sistake alikuja nikamfukuza. Juu hiyo kitu ilikuwa ihappen tukiwa
Ile time ulinifukuza.
ikiwa tu tukiwa na yeye. Akivaa hiyo kitu
Daktari alikuambia, mganga alikuambia ati ukifika huko
tukue wawili,
mpatane wawili.
Nisikuwe na mtu mwingine.
Kusikuwe na mtu.
Bibi yako alikupigia simu.
Alinipigia simu usiku.
Akakuelezea aje?
Mimi nimekubali makosa yangu yote. Naomba msamaha. Tena naomba kesho tupatane mahali fulani, mimi na wewe. Usikuje na wale watu wako. Nataka tuongee mimi na wewe.
Ndio maana mlitoka mkaenda mkatana kwa msituni.
Exactly.
Mbona na wewe nikuulize swali.
Hata mimi nilimuuliza, si tutafute hata kahoteli tukae tukipiga story. Na aliniambia anataka mahali kuna privacy, mahali hakuna watu.
Penye hakuna watu.
Si hivyo?
Sasa
Nikamwambia sister yangu, wacha tuende unisaidie kusikia hii story. Juu madam alinipigia anataka kuniona.
Sasa inamaanisha ilikuwa uende na yeye kwa msituni akufe, mwache kama amekufa.
Akivaa hiyo kitu the more anakaa nayo the more anakatwa kichwa.
Zidi kuomba Mungu.
So kama si daktari alikufa, alikuja mapema angekufa.
Angekufa.
Ka daktari angekuja Angeamka hapo. So mi
Jesus.
Umeona?
ningemwacha tu hapo.
Umesikia? Umesikia? Wewe umeniweka.
Hebu nionyeshe tena mkono. Kuna kitu nataka kuona kutoka kwako. Ile, nionyeshe sasa ile. Mamako ako wapi?
Mama bado wako huko, walikuwa wamegojea kafara iishe ndio at least.
Daktari, ni ukweli? Ako na mganga
So
Yeah,
na hawajajua kenye kinaendelea.
mamako ako kwa mganga anangoja unimalizie, unifanyie hizi vitu ndio yeye pia kuje.
hawajui.
Sasa wanangoja aje? Hebu tueleze hii story.
Huyo mamako leo ataona uchi yangu anijui.
Wanangoja aje?
Walikuwa wamegojea nikiweka hiyo kitu, wao wanaendelea tu kudunga.
Sasa saizi picha iko nusu.
Kichwa. Wanaendelea kuidunga tu. Wanaona kwa kioo venye Wanaikata sasa.
Kudunga ama kukata? Wanaendelea kukata na wajui kama ametolewa hiyo kitu.
Sawa, wajui.
Kitu nataka kufanya leo, nataka kufanya kitu yenye sijawahi fanya.
Sijui kama wanaiona.
Aiya.
Kitu nitafanya, nataka kuleta mamake na huyo mganga hapa kama wako pamoja.
Daktari. Daktari, kama kuna kitu nanishtua ni moja. Mamake atajua aje kama huyu ameshawekewa hiyo kitu ndio waanze kukata, ama ni simu ulikuwa umpigie?
Hii kitu hapana, hata sio simu. Kitu yenye iko pale ni hivi. Huyu mtu vile alipeleka picha ya huyu pale ndani. Wanaona kwa kioo. Unaona?
Saa hii wananiona huku, wananiona.
Hadi saa hizi vitu yenye tunafanya hapa wanamuona kumtumia huyu.
Wananiona kwa kioo. Waganga kabisa.
Wanatumia huyu.
Hadi sahii wanaona ama umefunga?
Sasa hizi sasa wawezi ona kitu yoyote. Sasa hizi wawezi ona. Sasa zile walikuwa wanaona. Unaona vile walikuwa pale, vile walikuwa wamefika walikuwa wanaona. Harakati yenye nilifika hivi, nilifunga everything. Kufika yangu pale ndio walifunga everything. Walikuwa wanaona vile walikuwa, unaona vile walikuwa sasa walikuwa na communicate na huyu. Kukutoa pale ni kitu ile walikuwa na communicate na huyu. Naambia huyu mtu atolewe hapo aende. Ndio maana uliona kama walikutoa already vile huyu alifika karibu na huyu, huyu akaanza kuchanganya. Akili yake ikaanza kuchanganyana. So, mapenzi kaanza kushikana. Sasa huyu anaona wanampenda na mpendi.
Sasa wewe unachanganywa na akili na hujui yake bro.
Yeye hakuwa anajua. Wewe ulikuwa unaona tu kama unafanya vitu yenye iko sawa.
Sasa hata wewe ukiniuliza hivyo na tulikuwa na wewe na vile madam alikuwa anaongea, ungejua
Mimi si nilikukataza mara ya kwanza daktari kama hayuko.
Si alikukataza?
Mimi sipendangi kufanya. Unajua mimi I've been working na daktari for long. Na mimi najuanga mwanamke akishajua umemkosea hivi.
mpaka nikamuuliza, nikajaribu kumdanganya tena. Kazi yangu saa hii, kusema ukweli, nilikuwa nakudanganya tu, sirudi hata huko saa hii, na kuna pesa kwa account yenye tunaweza kula saa hii kama sijarudi.
Niliona.
Akaniambia pesa iko. Baadaye baadaye akaanza tena story kuuliza niko na pesa ngapi kwa account, nikamwambia tena ana demand hiyo pesa pia nitume kwa account yake yeye ndio. Nikasema hapa kuna kitu hapo sasa, ndio ameanza na mapenzi mapenzi mapenzi. Okay, mi pia nimekawia mapenzi, si ndio? So alini confuse from there, akanifanyia hiyo mambo.
Sasa wacha nikwambie kitu. Wewe unaona tu alikuconvince juu alikuja na madawa. Alikuja kama amejibeba.
Sikujua juu mamake ndio nilijua vizuri anapenda hizo vitu za uganga, na huyo mtu mwenye mamake aliokotana naye sijui kwa bodaboda huko.
Harakati ambayo ulifika karibu na yeye.
Sasa aliniambia sahii mambo ya mamangu na kila mtu sitaki, sikujua mamangu anapenda uganga, so we pia usinikujie na mtu yoyote.
Sasa hebu tulia, umesema sasa wewe nikuulize swali.
Mumekuwa mkipeleka watu wangapi huko?
So wewe ulikuwa umekubali.
Umepeleka watu wangapi huko nyinyi?
Wewe na mama yako umepeleka watu wangapi? Wacha kujifanya hapa na wewe ni msichana mbaya kabisa. Sasa unajifanya uelewi.
Umepeleka watu wangapi huko?
Tukiona mtu ako na pesa lazima apelekwe na mamangu.
So wangapi usapata na pesa uka?
Nikuulize swali. Kuna shamba ingine naona hapa iko Malindi. Ni shamba ya nani?
Ni mtu tu tumenyang'anya tu.
Na sasa nikuulize swali.
Mtu tena wamenyang'anya mwingine daktari.
Yeah. Watu ni wengi.
Kwani wewe ni mwizi?
Walinyang'anya aje?
Wewe ni mwizi?
Wanamwekea tu madawa. Hebu niulize, hao watu wenye naona watu ni wengi. Hao watu wenye mnaua hawasaidii na nini wenye mnaua watu? Mshaua watu wangapi?
Hebu kidogo tu daktari. Wanaua ama wananyang'anya vitu?
Wakiwaua.
So me I was the next.
Na sasa umesikia hapa akisema aje?
Not hata si you are the next, you are next.
Umesikia hapa akisema aje?
Nikuulize,
Usimpige bro.
plani yako ilikuwa ya kunimaliza, si ndio?
Hiyo ni kawaida.
Hiyo ni kawaida. Wewe pia unaniambia hiyo ni kawaida.
Bro, bro, tulia. Ah, bro, tulia.
Usimpige, usipigane naye.
Wewe tulia, wewe tulia, usimpige.
Usipigane naye.
Na tumalizane na huyu atoke hapo. Kwani ananisaidia nini hapa sasa?
Eh, ndio tunamalizana, wacha tuambie.
Wacha tu atuambie. Ndio maana tumekaa chini. Unaona tulisema tukae chini.
So meaning hata sasa uliniita unimalize.
Hiyo ilikuwa kawaida, ungeisha tu.
Ni kawaida. Hiyo ndio tabia yenu na mamako.
Daktari, wanauanga aje? Hebu atuambie.
Kaa tu chini, kaa chini. Hebu nieleze, eh? Ya kwanza umeshaua watu wangapi?
Sizi hesabu, ni wengi. Juu nikiona mtu ako na pesa, lazima nimdanganye.
Hebu ongea na sauti. Juu unafanya.
Nikiona watu wako na pesa, mtu ako na pesa, lazima niende hapo na mapenzi. But nakuanga nimetibiwa na kuna mafuta huwa najipaka, so hakuna kitu huwa nakataa.
Na yangu nini imefanyika na yangu?
Hata bwana ya mtu.
Hata bwana ya mtu.
Sasa hizi vitu
Nikiona boma iko na pesa na wako na furaha, lazima.
Sasa wewe ndio unawakatianga.
Ma mtu ako na nyota,
Unawaendea na dawa.
nawaendea na dawa.
Sasa nyota mnatumia aje? Nyota mnapelekea kama nyota mnatumia nini?
Nyota mnapelekanga wapi?
Saa unamnyang'anya nyota inakuwa yako, unampelekea mganga tu,
Eh.
inakuwa yako.
Nyota yangu umefika nayo wapi? Juu hata mimi nikijiangalia sioni kama niko na nyota yangu hapa.
Wewe una nyota.
Wewe plan yako, wewe kuna kila kitu saizi uko sawa.
Sasa hii uko sawa, daktari amekutengeneza.
Wewe uko sawa. Wewe already shakutengeneza.
Lakini anasema hukuwa nayo.
Hukukuwa nayo. Wewe ulikuwa empty.
Ulikuwa box.
Kumbe nilioa tu malaya, sikuoa bibi.
Wewe ulikuwa two box. Wewe business yao ilikuwa waku. Umesikia? Hebu elezea huyu leo ilikuwa aje?
Leo alikuwa akufe leo. Juu hiyo ni kawaida.
Eti leo ilikuwa
Eh.
Usimpige bro.
daktari, tunafanya nini hapa? Eh? Umesema leo hapana.
Unajua usimpige. Wacha pia daktari kazi yake afanye.
Na unajua sasa hii ningekuwa mochari.
Na si daktari amekusaidia, kama si mimi na daktari saizi si ungekuwa umekufa.
Niko hapa. Niko hapa.
Na tukikwambia tulia, si utulie. Pia daktari time yake
Mimi niko hapa. Sawa.
Sasa mbona tunampea time?
akufanyie kazi.
Time ya nini tunampea?
Mimi niko hapa.
Unajua unaweza pata kuna mtu hapo amerogwa.
Yaani uko
Unaweza pata kuna mtu hapo amerogwa, ana learn.
namba kwanza, unajua kenye napitia mimi ndiyo najua. Mali zangu zote iko hapa.
Najua na itarudi.
Mali itarudi. Si zinarudi.
Yeah, daktari,
Zote.
Itarudi na tayari unaona
itarudi lini?
Leo zinarudi leo.
karibu niuliwe.
Leo nakupea kila kitu.
Leo unapewa vitu zako.
Leo nakupea vitu zako.
Ni nini unajipea pressure na stress?
Sawa? Usikuwe na stress.
Eh?
Leo usikuwe na stress.
We maliza utoke hapa, hata sitaki kukuona tena.
Leo usikuwe na stress. Unaona?
Huyo utapata hata kama ako Illuminati huyu na mamake.
Ikakuwaje? Wewe tulia tu.
Kwanza huyu mamake sitaki hata kuona.
Tulia tu, tulia tu. Mamake nitamleta hapa na huyo mganga namleta hapa. Si amesema mamake kwa mganga. Wako kwa mganga saa hii.
Alafu unachukua picha yangu, mnaenda kukata singo yangu ndio niishe hivyo. Mimi nakutumia picha vile na niko huko, we picha unachukua advantage unapeleka mahali.
Tulia.
Kumbe wewe uko na biashara na mimi.
Alafu
Wewe endelea kuzaa na watu kwa barabara huko.
sasa saizi mamako, sasa saizi mganga alikwambia mkishamaliza huyu, alafu mnachukua mali zake.
Sasa tunachukua kila kitu yake yenye alirudishiwa, nyumba inakuwa yetu, kila kitu inarudi kwetu. Juu hatuwezi fanya kazi tu ya bure hizo miaka zote.
Hiyo sasa mlikuwa kazi.
Kazi gani ulikuwa unafanya? Kwa sababu ni kama ulikuwa you are like a maid
Yaani hiyo sasa mlikuwa kazi.
Ni kazi gani unafanyanga?
because ulikuwa unapewa kila kitu.
Kaa yeye angekuwa ananitumia hizo pesa, angepata nini? Angepata nyumba
Ange invest.
Nimepata ama saa hii daktari angekuwa hizo vitu
na nini?
Wacha nikwambie kitu.
ningepata.
Unaona mali zenye umeshanyang'anya watu wote,
Daktari ungekuwa airport.
nitarudisha wenyewe,
Warudishie.
Ungekuwa na airport
narudishia wenyewe.
Amen.
vile nilifika airport.
Hao wameharibu ndoa za watu.
Zipi anaweza kwambia. Huyu na mamake alinionyesha madharau yenye sijawahi ona.
Niliona everything, niliona, ndio maana mimi niko hapa kukusaidia.
Wakatoroka, sikujua wameenda wapi. Aungekuwa singejua hata nyumba iko wapi. Sasa hii ananiambia singemtumia pesa, hizo vitu singepata. Ningepata wapi kama daktari angekuwa?
Si ni mimi nimeinvest.
Umeinvest na pesa yako.
Hata kama ni yako, si ni mimi nimefanyia kazi.
Lakini sasa uzuri ni nini? Hata ukuwe umefanya nini kwa saizi. Unaona watu wote hiyo unaona hizo shamba ambayo naona ziko Mombasa. Eh? Zingine naona ziko Eldoret. Hizo zote zitarudi. Hizo zote
Na sasa hata
Wenyewe
narudishia mwenyewe.
ikirudi na wenyewe wasa wamekufa tayari.
wamekufa, so ni zangu.
Si kuna familia? Si kuna familia kwa boma? Eh? Wenye wameua kuna watoto, wako na watoto, wako na mabibi.
Hata huyo mwenye umezaa naye enda muue huko.
Unaona? Wako na mabibi.
Maskini huyo maskini mwenzako enda muue huko.
Sasa kwa leo kitu tunafanya hapa, wewe unapata mali zako zote, na kama sijaenda kwa mali zako, ndio kitu imetuleta hapa ni mali zako, ndio maana tuko hapa. Ingekuwa sio mali tungekaa hapa, ama ni aje Rizy P?
Ni ukweli.
Tuko hapa juu ya mali yako, na mimi niko hapa ni make sure uko na everything zako zenye zimepotea.
Na ni juu ulitaka tu record. Tungemaliza hii mambo hata na one day.
Yes. Sasa, juu ulikuwa unataka watu pia wengine ikue adabu kwa watu wengine na wao wengine wajue kumbe kuna wenye wananyang'anya watu mali, ndio maana tuna record hizi vitu tunafanya hapa. Sasa kwa saizi mimi tunarudisha mali. Sasa huyo mamako penye kuna huyo mganga wake nataka kuwaleta hapa. Na hiyo picha ambayo amebeba. Naona kama unajua picha zako ziko ngapi kwa mganga?
Mimi sijui hata Tatu.
Ziko picha tatu. Yeah. Kuna picha yenye ulimtumia kama uko kwa ndege, kama umevaa mask. Kunayo?
Niko nayo.
Ulimtumia?
Kuna picha niko kwa ndege nikivaa mask. Yenye niko kwa airport before niingie kwa ndege. Niko na picha yenye nilipiga na mzungu niko Canada.
Sasa hiyo sasa hii ndio nakatwa shingo. Na hizo zote ulimtumia zote, alikuwa anaziosha mbili mbili, mbili mbili. Ya ndege ako na moja ako nayo kwa nyumba, ingine kwa mganga.
Daktari, hebu fanya huyo mama pia atoke kwa mganga huyo mganga wake. Hata kama anakuja na huyo mganga wakuje. Daktari, hii familia si familia mzuri.
Hawa watu nitawaleta hapa tena, watakuja hapa na watasimama hapa mbele yetu, watakaa hapa chini mbele yetu hapa, watakaa hapa kwa kuomba msamaha. Hiyo sasa usijali, kitu tulikuwa tushajua ukweli vile huyo anamaliza watu, vile walikuwa wanapanga kukuua. Sasa wewe pia zidi kuomba. Arigiding.